DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muhtasari. Waziri wa ulinzi wa Marekani amwambia mwenzake wa Israel kuwa lazima Wapalestina walindwe huko Gaza. Baraza la mpito la Haiti la kwama huku mji mkuu Port-au-Prince ukishuhudia utulivu. Na miili ya waathiriwa wa mauaji ya msitu wa Shakahola yaanza kukabidhiwa kwa familia nchini Kenya. Habari kamili. Washington. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amesema ni jambo la kimaadili na kimkakati kuwalinda raia wa Kipalestina katika vita kati ya Israel na Hamas na kwamba janga la kibinadamu katika ukanda wa Gaza uliozingirwa linaendelea kuwa baya zaidi. Austin aliyesema hayo katika mkutano na waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant katika makao makuu ya ulinzi Pentagon, wakati mahusiano kati ya rais wa Marekani Joe Biden na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu yakizorota. Waziri wa ulinzi wa Israel pia alikutana katika siku ya pili ya ziara yake na mshauri wa usalama wa taifa Jake Sullivan, ambaye alimwambia Gallant kuwa Israel inahitaji kuongeza mmiminiko wa msaada wa kiutu huko Gaza. Gallant baadaye alifanya mkutano na mkurugenzi mkuu wa shirika la upelelezi la Marekani CIA William Burns, aliyerejea kutoka kwenye mazungumzo ya Qatar yanayotafuta mwafaka ambao haujapatikana wa Hamas kuachia huru zaidi ya mateka 130 wanaoendelea kushikiliwa Gaza. Baltimore. Wafanyakazi wote sita waliotoweka baada ya daraja la Francis Scott Key mjini Baltimore kuporomoka jana Jumanne wanakisiwa kuwa wamefariki. Shughuli ya kuwatafuta imesitishwa hadi Jumatano asubuhi. Mkuu wa polisi wa jimbo la Maryland Roland L. Butler Jr amesema jana jioni kuwa operesheni ya utafutaji na uokozi sasa inabadilishwa kuwa ya utafutaji wa miili. Amesema wapiga mbizi watarejea katika eneo la mkasa hii leo saa 12 asubuhi, wakati mazingira magumu ya usiku yanatarajiwa kuimarika. Meli kubwa ya shehena iligonga nguzo ya daraja hilo na kusababisha kuvunjika katika vipande na kutumbukia majini. Gavana wa Maryland alisema wahudumu wa meli hiyo walituma ujumbe wa dharura wa kuomba msaada muda mfupi kabla ya tukio hilo kutokea, hatua iliyowasaidia maafisa kupunguza idadi ya magari kwenye daraja hilo. London. Mahakama nchini Uingereza imetoa uamuzi kuwa muasisi wa tovuti ya kuvujisha nyaraka za siri ya WikiLeaks Julian Assange hawezi kuhamishiwa Marekani kwa mashtaka ya ujasusi isipokuwa kama maafisa wa Marekani watatoa hakikisho kuwa hatokabiliwa na adhabu ya kifo. Uamuzi huo umempa Assange ushindi wa sehemu katika mapambano yake ya muda mrefu ya kisheria kuhusu uchapishwaji wa nyaraka za siri za Marekani kwenye tovuti hiyo. Majaji wawili wa mahakama ya juu Victoria Sharp na Jeremy Johnson wamewapa maafisa wa Marekani wiki 3 kutoa hakikisho zaidi kuhusu kitakachomfanyikia Assange ambaye ni raia wa Australia. Uamuzi huo una maana kuwa sakata hilo la kisheria ambalo limedumu kwa zaidi ya mwongo mmoja litaendelea na Assange atabaki ndani ya gereza la Belmarsh la London lenye ulinzi mkali ambako amekaa kwa miaka 5. Port-au-Prince. Mustakabali wa kisiasa wa Haiti bado upo katika hali ya sintofahamu huku malumbano miongoni mwa viongozi wa chama yakilikwamisha baraza linalokusudiwa kuitangaza serikali ya mpito. Hayo yanajiri wakati mji mkuu Port-au-Prince ukishuhudia utulivu baada ya wiki kadhaa za machafuko. Baraza la mpito la rais litakaloundwa na wajumbe 7 wa kupiga kura na wawili wasiopiga kura linatoka vyama vya siasa vya Haiti, sekta ya kibinafsi na makundi mengine, na linapaswa kumtangaza waziri mkuu wa mpito na serikali ili kuandaa mipango ya uchaguzi mpya. Kufikia jana, wanachama wa muda wa baraza hilo walikuwa bado hawajamchagua mwenyekiti wao, lakini mkutano huo uliahirishwa hadi muda usiojulikana kwa sababu baadhi ya wawakilishi walijiondoa kutoka kwenye baraza hilo. Kenya, ambayo ilikubali kuongoza ujumbe wa kimataifa wa polisi ulioidhinishwa na Umoja wa Mataifa nchini Haiti, imesitisha kwa muda mipango hiyo hadi pale serikali ya mpito itakapoundwa. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Malindi. Maafisa nchini Kenya wameanza jana kuzikabidhi familia miili ya waathiriwa wa kanisa la mhubiri aliyedaiwa kuwaambia waumini wafunge kula.
Miili hiyo imeanza kutolewa ikiwa ni karibu mwaka mmoja tangu kugundulika kwa makaburi ya pamoja katika kisa ambacho kiliushtua ulimwengu. Familia moja pekee ilipokea miili minne ambayo ilitolewa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti mjini Malindi. Ilikuwa miili ya kwanza kukabidhiwa jamaa zao kwa ajili ya maziko baada ya miezi kadhaa ya kazi ngumu ya kuwatambua waathirika hao kupitia njia ya vinasaba au DNA. Mpaka sasa 34 kati ya miili 429 iliyofukuliwa kati ya Aprili na Oktoba mwaka jana imetambuliwa kikamilifu kupitia uchunguzi wa DNA. Mhubiri Paul Nthenge Mackenzie alidaiwa kuwachochea wafuasi wake kususia kula hadi kufa ili kukutana na Yesu katika kile kilichopewa kichwa cha mauaji ya msitu wa Shakahola. Caracas. Muungano mkuu wa upinzani nchini Venezuela umesema umefanikiwa kumsajili mgombea atakayepambana dhidi ya Rais Nicolas Maduro katika uchaguzi wa nchi hiyo mwezi Julai, lakini siyo yule waliyemtaka. Huku kiongozi maarufu Maria Corina Machado akiwa amezuiwa kushikilia wadhifa wa umma, mpango wao ulikuwa ni kumsajili mgombea mwingine mbadala, profesa wa chuo kikuu Corina Yoris mwenye umri wa miaka 80. Lakini muungano huo ulijikuta umezuiwa kufanya hivyo kabla ya muda wa mwisho uliowekwa wa Jumatatu usiku wa manane. Baraza la Kitaifa la Uchaguzi limetoa jina la kushangaza la Edmundo Gonzalez Urruti, mtaalamu wa siasa na balozi wa zamani, kuwa mgombea wa jukwaa la Umoja wa Kidemokrasia PUD. Muungano huo umesema katika taarifa kuwa chaguo hilo la mgombea wao ni la muda, ikizingatiwa ugumu wa kumsajili mgombea aliyechaguliwa hadi sasa. Frankfurt. Niklas Füllkrug alifunga bao la kichwa katika dakika ya 85 ya mchezo na kuwapa Ujerumani, ambao ni wenyeji wa mashindano ya Euro 2024, ushindi wa kutokea nyuma wa mabao 2-1 dhidi ya Uholanzi katika mechi yao ya kirafiki jana usiku. Ushindi huo wa pili mfululizo katika siku 4 zilizopita unaoongezea vijana hao hali ya kujiamini, ikiwa ni chini ya miezi mitatu tu kabla ya kuanza mashindano ya Euro. Wajerumani watacheza dhidi ya Ukraine mjini Nuremberg mnamo Juni 3 kabla ya kukabiliana na Ugiriki mjini Mönchengladbach siku 4 baadaye katika mechi zao za mwisho za kirafiki. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Mimi ni Bruce Amani, asubuhi njema.